Na Mahakama Kuu imethibitisha na kuongeza muda wa maagizo ya kuzuia kuondolewa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza, hatua ambayo inampa afueni katika mvutano wa kisheria unaoendelea kuhusu uhudumu wake.
Mtazamaji, Jaji Bahati Mwamuye anayeongoza kesi hiyo katika mahakama ya Milimani aliyetoa uamuzi kwamba kesi hiyo iliyowasilishwa na gavana Kawira ilikuwa na sababu za kutosha za kuweza kuendelezwa kwa maagizo hayo, akibainisha kwamba kutofanya hivyo basi kunaweza kusababisha utata kwenye kesi hiyo.
Katika uamuzi wake, Jaji Mwamuye alielezea kwamba maagizo hayo yaliyotolewa mara ya kwanza tarehe 21 mwezi Agosti yataendelea kutekelezwa kwa siku 120 zaidi. Aidha, alisema uamuzi wa mwisho utatolewa kabla ya kutamatika kwa kipindi hiki na kuruhusu gavana kuendelea kuhudumu huku uamuzi wa kesi hiyo ukisubiriwa. Bunge la Senate lilikuwa limepinga maagizo hayo likisema kuwa yalikiuka mamlaka yake ya kikatiba na kwamba gavana huyo alishtaki upande usiofaa kwa kumlenga spika badala ya bunge la Senate. Hata hivyo, mahakama hiyo ilisema malalamishi hayo yatashughulikiwa wakati wa kusikilizwa kamili kwa kesi hiyo.
The ex parte conservatory orders issued by this court on 21st August 2024 are confirmed and extended for a period of 120 days from the date hereof, and in that time the petitioner shall continue to serve as the governor of Meru County with the proviso that the judgment in this matter may be rendered before the lapse of those 120 days from the date hereof.
Jaji Mwamuye alisisitiza kuwa kubatilishwa kwa maagizo hayo kutasababisha kubadilishwa kwa gavana katika kaunti ya Meru, mchakato ambao ungeleta mabadiliko makubwa ya kiutawala na matumizi ya fedha za umma ambayo itakuwa vigumu kurejeshwa iwapo ombi la Kawira litafaulu. Aidha, alisisitiza kuwa maslahi ya umma yalipendelea kuendelezwa kwa maagizo hayo ili kudumisha utulivu na kuepuka gharama zisizostahili.
Money damages cannot compensate for other harm and prejudice that would potentially arise from being removed from office and thereafter being reinstated if the petition were to succeed.
Akizungumza na wanahabari nje ya mahakama, Gavana Kawira alitoa shukrani zake kwa wakazi wa Meru kwa kumuunga mkono katika kipindi kigumu.
I'm so happy today. I want really to thank our court and also our people for support. Now, I believe that the days that we have been given, we will comply with the court, and I believe that whatever God has given to a person, none can take it from that person.
Mahakama itaendelea kusikiliza kesi hiyo katika miezi ijayo.